Ah, uko nyumbani hapo? Ah, nakuja tuje tukuichi. Nimekaa kuna sehemu niko hapa. Ngoja kidogo. Sister, mambo?
Poa, mambo.
Poa, samani.
Bila samani.
Wewe ni mgeni mtaa huu eh?
Hapana, mimi sio mgeni maeneo haya.
Mwenyeji kabisa?
Ndio, mimi mwenyeji.
Ah, mimi sina haja kujitambulisha. Nadhani sura yangu sio ngeni machoni mwako.
Okay.
Kwa sababu mimi ni star mkubwa sana Afrika mpaka duniani.
We, star tena?
Nadhani hata kwenye simu yako sasa hivi nikiishika hapa nyimbo zangu zipo kama zote.
Kaka, nyimbo tena?
Ah. HARMONIZE unamfahamu?
Ndio, HARMONIZE namfahamu.
Au Konde Boy?
Namfahamu ndio.
Basi ndo mimi hapa. Mimi ndo Konde Boy.
Kaka, HARMONIZE namjua mimi kwenye simu yangu na kwenye TV, mbona kidogo naona ni tofauti?
Ah, sasa hiyo kwenye TV sikuchanganya kwa sababu gani nikwambia hivyo?
Ehe.
Yaani kwenye TV siku zote huwa panadanganya.
Ndio.
Kwa sababu kwenye TV mtu anapakwa makeup, anapakwa poda, yaani hivyo vyote vimfanye mweupe.
Ndio. Ila hata kama wanapakwa makeup siku hizo poda kidogo, HARMONIZE ni mfupi kidogo, afu mwenzako anavaa kidogo vitu kulekaleka kidogo, naona wewe ni mrefu, kwa hiyo kidogo kuna tofauti na HARMONIZE.
Ah, sasa kuhusu mavazi sikusumbua kwa sababu hizi ni swaga. Unajua nimekuja hapa kidogo nimepaki gari yangu kwenye kona hapa.
Ndio.
Sasa kidogo kuna nyimbo tulikuwa tumeshoot kama vile ya kijijini.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tunavaa mavazi kama haya. Yaani mtu aliyechafuka anatafuta maisha kwa tabu, kwa hiyo tunashoot ndio maana umeona nimevaa.
Ila sawa.
Kwa sababu kama mimi unajua sio mtu wa kuongea sana.
Ndio.
Mimi ni mtu mwenye pesa zangu.
Ndio.
Na hapa tuliposimama hapa, yani watu wakishajua kama HARMONIZE yuko mtaa huu, basi wanaweza kufunga mtaa, unaweza kujua kuna kigoma au kuna msiba au kuna sherehe.
Ndio. Ndio.
Watu wakishaniona HARMONIZE, mimi ni star mkubwa
Ndio.
God have mercy upon us.
sana. Na nyimbo yangu ya mwisho nimeacha ni Twalala, si umesikia?
We. Nimesikia ile ambayo umeimba na Abigail.
Ya, sasa yule mwanamke sio mzuri kama wewe.
We.
Wewe umemzidi kila kitu.
Kumbe.
Ya, kwa hiyo basi gari yangu kama nilivyokuambia ipo kona.
Ndio.
Alafu kitu kingine na nyumba mbili zipo Mbweni.
Jesus.
Sasa nielewa, leta mkono tuondoke.
Okay, fine.
Fundi.
Si umenielewa?
Fundi, vipi?
Hem, tulia kwanza.
Sasa mbona viatu vyangu rafiki yangu nimevileta toka juzi mpaka leo bado?
Sasa umesikia bwana mkubwa, nipo na maongezi hapo, ungeniacha kidogo nimalizane na huyu mwanadada alafu kidogo nitakuja tuongee. So umesikia? Tuende kwa sababu kuna
Ngoja nisikilize kwanza fundi. Unajua mimi nimekuheshimu sana rafiki yangu. Yaani viatu vile rafiki yangu mimi nimeacha kuwapelekea mafundi wengine nimekuletea wewe kwa kuheshimu, bado mimi naona mpumbavu sio bwana.
unajua unamwona huyu alikuwa mwanajeshi. Sasa kuna kipindi sasa kidogo zikawa zimeruka, ndio maana unamuona yuko hivi.
Okay.
Bwana mkubwa.
Yaani unaacha kazi kwenda kufanya kazi, unapita ukiwadanganya danganya watoto wa watu.
Ah, hebu wewe bwana, hebu nisikilize basi bwana, mimi na maongezi hapa.
Yaani unaacha kufanya kazi zamani unapita ukiwadanganya danganya watoto wa watu. Sikiliza dada, nisikilize, dada nisikilize vizuri. Huyu sio mwanajeshi wala sio polisi. Huyu kunguni tu.
Sikilize.
Umeelewa? Huyu anaonekana usiku, mchana haonekani.
Mimi kunguni.
Sasa wewe msikilize maneno yake uone. Utakuja kuniambia.
Kapungu, hebu ngoja kwanza.
Sawa.
Na viatu vyangu usikilize, kwanza usinishike ninavyoongea hivi, sitaki kushikwa. Umeelewa? Viatu vyangu nivikute tayari. Leo unaondoka, kesho viatu nivikute tayari. Na kuheshimu. Na kuheshimu na wewe jiheshimu hivyo hivyo. Sitaki masuala na wewe. Mbavu zako. Wewe unaacha kazi, unapita unadanganya danganya watoto wa watu.
Kakangu, wewe ni fundi viatu au ni HARMONIZE?
Hivi njia umetoka nayo wapi? Inafika hapa barabarani?
Eh, nafika barabarani ndio, lakini wewe nikuulize, wewe ni HARMONIZE ni fundi viatu?
Naam?
Kaka, wewe ni HARMONIZE ni fundi viatu?
Naam?